Jeshi la polisi mkoani Pwani linamkamata diwani mstaafu wa kata ya Kiromo Bagamoyo Hassani Usinga maarufu kama Wembe pamoja na askari mgambo Abdalla Mgeni kwa tuhuma za kumshambulia kwa maneno makali, kumdhalilisha kwa kumfokea na kumtishia kumfunga pingu kama mhalifu waziri na mbunge mstaafu jimbo la Bagamoyo, hali iliyopelekea taharuki kubwa kwa jamii ndani na nje ya wilaya hiyo. Watuhumiwa hao wanadaiwa kutenda kosa hilo Aprili 24 saa 8 mchana na kuonekana kupitia kwenye klipu ya video iliyosambazwa kwenye mitandao ya kijamii Aprili 25 ikimuonyesha waziri na mbunge mstaafu Dr. Shukuru Kawambwa na mtu mwingine aitwaye Katbeti Mandondola wakishambuliwa kwa maneno makali, vitisho, dharau na kutishiwa kufungwa pingu na diwani huyo mstaafu akiwa na askari mgambo huyo. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi mkoa wa Pwani Pius Lutumo, watuhumiwa hao wamekamatwa na wanatarajiwa kufikishwa mahakamani mara baada ya upelelezi kukamilika. Lutumo amebainisha kuwa chanzo cha tukio hilo magari ya mchanga ya mtuhumiwa kuharibu barabara na mashamba ya watu kupitisha kwenye kubeba mchanga eneo hilo, hali iliyopelekea wananchi kufunga barabara kwa mgomo ili kuzuia uharibifu huo wa barabara usiendelee. Katika klipu ya video iliyokuwa inasambaa mitandaoni iliambatana na maneno yaliyosomeka kama Shukuru Kawambwa, waziri wa miundombinu eneo enzi hizo, sasa ni dalali wa viwanja Bagamoyo na mhalifu wa kawaida. Jeshi la polisi linamsaka mtu aliyechukua na kusambaza video hiyo mitandaoni ikisalimishe kituo cha polisi Bagamoyo mara moja. Aidha, jeshi la polisi Pwani linawataka wananchi kuacha kuchukulia sheria mkononi, wafuate sheria za nchi na kuwatumia viongozi walionao kutatua matatizo yao. Mimi ni Ezekia Mtewere kutokea Baharia TV.
Chanzo cha tukio hili ni magari ya mchanga ya mtuhumiwa kuharibu barabara na mashamba yakipita kwenda kubeba mchanga eneo hilo, hali iliyopelekea wananchi kufunga barabara kwa magogo ili kuzuia uharibifu huo wa barabara. Katika klipu hiyo iliyokuwa ikisambaa mitandaoni iliambatana na maneno yaliyosomeka kuwa Shukuru Kawambwa, waziri wa miundombinu enzi hizo, sasa ni dalali wa viwanja Bagamoyo na mhalifu wa kawaida. Jeshi la polisi mkoa wa Pwani liliwakamata watuhumiwa hao wawili, Hasani Mwinyi Usinga maarufu kama Wembe na Abdalla Mgeni ambaye alikuwa mgambo, na baadaye walipewa dhamana kwa mujibu wa sheria, na katika mchakato huu watafikishwa mahakamani mara upelelezi utakapokamilika. Aidha, jeshi la polisi mkoa wa Pwani linamtaka mtu aliyechukua na kusambaza video hiyo mitandaoni ajisalimishe kituo cha polisi Bagamoyo mara moja. Jeshi la polisi mkoa wa Pwani linawataka wananchi kuacha kujichukulia sheria mkononi, wafuate sheria za nchi na kuwatumia viongozi ili kutatua matatizo yao katika jamii.
Juliet Ngarabali, Wasafi Media, Bagamoyo, Pwani.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.